Ambapo pindi tu gavana wa Transzoia George Natembeya alipochukua nafasi ya kuzungumza katika mazishi ya mamake spika wa bunge Moses Wetangula huko Bungoma, umati wa watu ulionekana kumzomea. Alipomaliza kuzungumza, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah aliendelea kumzomea Natembeya baada yake kuishutumu serikali ya Rais Ruto eti kuwa inahusika katika utekaji nyara na uuaji wa watoto. Sikiza.
For a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa.
I want to ask you, Governor Natembeya, you were a regional commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikuambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani.